Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Ndugu zanguni, kama ambavyo nimesema, tutaendelea kupeana matukio mbalimbali ambayo yatafanyika ndani ya siku hiyo ya Simba, lakini hili kwa umuhimu wake, wacha nilitaje, itakuwa ni moja ya tukio ambalo litakuwepo katika siku ya Simba. Simba ina watu wengi ambao wamefanya makubwa kwenye viongozi, kwenye mashabiki, kwenye wachezaji. Na kwenye siku ya Simba huwa ni sehemu sahihi mno ya kuwa awards, ya kuwatunza hawa watu ambao wamefanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Tunatambua, tunathamini na tunakumbuka michango yao ambayo wameitoa kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa basi, mwaka huu kwenye Simba Day kwa kipekee kabisa tutawaalika na tunawakaribisha wachezaji wetu wawili wa zamani ambao wamefanya makubwa ndani ya Simba yetu. Twende tukawaage, twende tukawape tuzo ya heshima, twende tukawaambia kwamba tunathamini na tunatambua mchango wao. Wachezaji hawa ni nahodha wetu wa zamani. Nikisema zamani sio zamani sana, sio mkafikiria enzi za kina Julio, ni zamani ya jana. Mchezaji wa kwanza ambaye tutamwalika na tayari tumeshazungumza naye, amethibitisha kushiriki na amefurahi mwito huu, ni nahodha wetu wa zamani ambaye amedumu ndani ya Simba kwa kipindi cha miaka 6. Kwenye kipindi cha miaka 6 ambacho amekaa Simba Sports Club, ametupa mataji mara 4, ametupeleka robo finali mara 4. Huyu sio mchezaji wa kumwacha aondoke kimya kimya ndani ya klabu yetu. Ameondoka mwaka jana ndani ya klabu yetu, lakini hatukupata nafasi ya kumwaga kwa sababu alikwenda kwenye timu nyingine akawa anaitumikia timu hiyo. Simba hatukupata fursa ya kumwaga. Amestaafu rasmi soka, na sisi tukasema ni nafasi sahihi ya sisi kwenda kumwaga, tumpe heshima yake kwa makubwa aliyoyafanya ndani ya Simba Sports Club. Hapa ndugu zanguni, namzungumzia Captain nahodha John Raphael Bocco Adebayor. Lakini vile vile tarehe 10 ya mwezi wa 9 kwenye Simba Day tutakwenda kumwaga nahodha wetu mwingine aliyepita ndani ya Simba Sports Club, aliyetumikia Simba Sports Club kwa miaka 15, aliyetufanyia makubwa ndani ya timu yetu, aliyedumu nasi kwenye shida na raha, aliyefanya kazi kubwa kweli kweli ndani ya Simba Sports Club, aliyetupa heshima na mataji mengi kweli kweli, aliyetuvumilia tuliyemvumilia mpaka safari yetu ilivyofika tamati mwaka juzi, akaenda timu nyingine. Hatukupata nafasi ya kumwaga na mioyo yetu ilikuwa ikivuja damu kwa kushindwa kumwaga properly kwa heshima aliyokuwa nayo. Lakini sasa tumempata na ni muda sahihi wa kwenda kumuaga. Si mwingine ni captain wetu, nahodha wetu kutoka timu ya vijana mpaka timu ya wakubwa, kuwa nahodha, akaongoza jahazi la Simba Sports Club kwa machozi, jasho na damu. Tutakwenda kumwaga kipenzi chetu Jonas Gerard Mkude, na tutaendelea kuwaaga malejendi wetu taratibu taratibu tutakapopata nafasi. Kuna mtu mnamsubiri? Tutamuaga akishamaliza kuchukua pension yake. Huo utaratibu upo. Kwenye kumalizia, ndugu zangu waandishi wa habari, nisiwachoshe sana. Najua mmechoka kurekodi, ila mimi sijachoka kuongea. Kikosi chetu kinatarajia kurejea Dar es Salaam tarehe 28 siku ya Alhamis, baada ya kumaliza pre-season yetu. Lakini tukiwa bado kambini nchini Misri, tunatarajia kucheza michezo miwili ya kirafiki ambayo itakuwa ni michezo ya mwisho. Tarehe 26 kesho tunacheza mchezo na timu ya Wadi Degla ambayo inashiriki ligi kuu ya Misri.
Tarehe 27 tutacheza mechi ya kirafiki na timu inaitwa FS Sassel kutoka ligi kuu ya Liberia, ambao ni mabingwa nchini Liberia. Hizi ndizo mechi zetu mbili za kirafiki ambazo tunakwenda kucheza. Baada ya hapo, tarehe 28 kikosi kitarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuanza maandalizi ya tamasha letu la Simba Day. Miongoni mwa swali ambalo nitaulizwa ni pamoja na nani tutacheza naye kwenye Simba Day. Tutawatangazia. Kama nilivyosema, tusimalize utamu wote leo. Baada ya kusema hayo, natumai sijasahau kitu. Acha nipitie notice zangu hapa. Kila kitu tumekitangaza. Nipokee maswali mawili, alafu niwakaribishe wabia wetu hapa waje watoe maelezo yao. Unaanza kwa kujitambulisha.
Naitwa Gift Mario, natokea RTV Tanzania. Swali langu ni kwamba tumesikia kwamba kwa wale watu ambao walinunua tiketi zao watatumia tiketi zao, lakini tunafahamu kwamba ni muda sasa umepita, kuna majanga huwa yanatokea na kuna matatizo mbalimbali. Vipi kwa yule ambaye amepoteza kadi na lakini alinunua tiketi yake,
Amepoteza?
amepoteza kadi au vithibitisho vya kwamba alinunua?
Au nyinyi mnaonaje? Tayari mna story nyingi hapo. Mtabanana. Kwa hiyo tupeane nafasi kidogo hapo. Hatujamaliza. Kwenye Simba Day ya mwaka huu, twende kwenye eneo la viingilio. Mwezi wa 4 tulikuwa na mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane. Ratiba ya awali tulitangaza kwamba mechi ingechezwa Benjamin Mkapa, lakini baadaye yakatokea mabadiliko, mechi ikapelekwa uwanja Amani Zanzibar. Lakini wakati huo tayari watu walikuwa wameshaanza kununua tiketi, na kwa mujibu wa database yetu watu 16,000 tayari walishanunua tiketi. Tukawatangazia ya kwamba tiketi hizo tutazibeba na tutazitumia kwenye tamasha la Simba Day. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu kwa takriban miezi 5, sasa ni muda wa kwenda kuitumia tiketi yako ambayo ulinunua mwezi wa 4 mwaka huu wa 2025. Wale wote ambao walinunua tiketi za mechi ya fainali ya Simba dhidi ya Berkane, tiketi zao zile bado ziko hai na watazitumia kwenye Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9. Kwa yule ambaye alinunua asiwe na mashaka. Lakini msisitizo wangu ni kwamba uwe na uhakika na kadi yako, sababu kuna watu wana kadi 2 mpaka 3. Kwa hiyo anaweza kawa amechanganya, hajui kadi ipi yenye tiketi, alafu akasema wacha tu nibebe hii, tutakutana huko huko uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukwambie tu usibeti, usichukue hiyo riski. Uwe na uhakika na tiketi yako, beba tiketi yako, njoo nayo, njoo nayo, njoo nayo Benjamin Mkapa. Lakini kwa mujibu wa system ya Ncard, mtaalamu wa Ncard yuko hapa, atakuja kueleza kitaalamu. Tiketi moja, kadi moja haiwezi kununua tiketi mara mbili. Kwa hiyo kama una wasiwasi, hii tiketi sijui kama ipo, acha ninunue nyingine, haitowezekana. Labda ununue kadi nyingine, ununue tiketi tena nyingine. Kwa hiyo kuepusha usumbufu, usitegemee uje uwanjani pale uje utubobish, yani wewe kununua tiketi, lakini kwa kuwa unajua kuna watu walishanunua tiketi, uje ubobish pale, mimi nilinunua tiketi yangu hii hapa hii. Tukiingiza kwenye mfumo haijasoma, hauingii ng'o, tuarifiane kabisa. Kwa uwe na uhakika kwamba tiketi ndio hii, na kama ndio hiyo kadi yako, basi tiketi ipo ndani humo, wala haijaharibika wala haijaguswa. Lakini wengi wamekuwa na mashaka, zile kadi zimeandikwa expire date ni mwezi wa 6. Nao ni watoe hofu, ile ni tarehe tu, tiketi bado iko hai Na kadi bado iko hai, haija expire. Kenge wanaangalia kwa makini, wanafuatilia taarifa za Simba yako eh? Viingilio mzunguko ni shilingi 7,000, hakuna mabadiliko. VIPC ni shilingi 20,000, VIPB ni shilingi 30,000 na VIPA ni shilingi 100,000. Hivyo ndio viingilio vyetu vya Simba Day. Platinum ni shilingi 250,000, ambao unapata jezi mpya ya Simba Sports Club, unapata vinywaji na chakula, unapata usafiri kutoka Serena mpaka uwanjani na unaingia kwa escort. Nyinyi mnajua escort? Ukiwa na escort ndio utajua hii dani ndogo. Ila ukiwa mwenyewe mwenyewe kutoka Posta kwenda Kariakoo masaa mawili ndio utajua hii dani kubwa. Sasa kwa escort ama kwa Platinum tunakwenda kukuonesha Dar es Salaam ni ndogo, sababu ni dakika 5 tu kutoka Serena mpaka Benjamin Mkapa kwa shilingi 250,000. Kuna watu wanaishi kwenye hii dunia kwa 250,000. Hao ni Platinum na jezi yake mpya safi kabisa, anapendeza, anaingia pale. Akifika pale uwanjani anakaribishwa na wataalamu. Pita huku mteja, usimguse huyo Platinum. Ukifika kiti chako kiko pale, kinafutwa vumbi kwanza, pa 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 pa, alafu kinapuliziwa na nini? Unajua ile ya psss, ili kuua vijidudu, alafu nakaa pale kwa 250,000. Ndugu zangu, tutafute hela. Tanzanite ni shilingi 350,000. Unapata jezi mpya ya mnyama, unapata tiketi ya VVIP, unapata kinywaji na chakula, alafu unapata na car gate pass, yani kibali cha kuingia na gari lako uwanjani. Sijui umenielewa hapa vizuri? Narudia tena Tanzanite ili tutofautishe Tanzanite na Platinum. Tanzanite ni 350,000. Tunakupa jezi mpya ya Simba Sports utakaochagua wewe any color. Tutakupa tiketi ya VVIP, yani wale mabosi wa uwanjani watakapokaa na wewe unakwenda kukaa hapo. Wageni rasmi watakapokaa na wewe unakwenda kukaa hapo. Alafu unapata vyakula na vinywaji pamoja na car gate pass. Hapa ndio utaona mandinga makali makali yanaingia Benjamin Mkapa. Ni nadra sana kuona nani hapa. Nadra mno, singetaja. Nadra mno kuona hapa. Kwa hiyo ndiyo Tanzanite. Na Chiko, naomba namba ile ya Platinum niweze kuitaja hapa.